Hakuna madam hapa yako utapata hakuna migwaruzano. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kufanya nikitoa kiti na unakuja unaniuliza kwa nini umetoa na mimi natoanga? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kila mmoja anatafuta kunyakua nini? Baraka. Praise be to God. So by the end of it, believe in yourself. Jiamini mwenyewe. Ufanye nini? Jiamini mwenyewe. Useme wakati ule najituma kwa Mungu, wakati ule naenda kufanyia Mungu kazi, najituma mimi mwenyewe na ninajua Mungu anaenda kufanya nini? Kunitumia. Praise be to God. Haijalishi unajua kuomba, haijalishi unajua nini. Just volunteer yourself for the work of the Lord. Remember the question was, whom shall I send? Then the Bible continues and saying, I. Mimi sasa. Hebu tuangalie venye tuko, kila mmoja akijituma, naamini hii kazi itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akisema ni mimi na nisione mwenzangu, na mwingine asimame anaseme ni mimi na nisione mwenzangu, na mwingine aseme ni nini hatutafanya. Tutafanya kazi ya Bwana. Wapendwa, siwache kuona mwenzako. Stop seeing your neighbor. Look at yourself individually. Kumbuka when I will go in heaven, I have children, Soteria Angel, na kuna mwingine hatujafika kujua anaitwa Faraji. By the end of the day, sitasimama kwa kiti ya hukumu na kusema hao ni watoto wangu. Kila mmoja atasimama peke yake na kutoa hesabu yake peke yake individually. Bwana Yesu asifiwe. The judgment shall be done individually, not as a group. We work as a group, we work as friends, but kumbuka siku ya mwisho Mary nikiulizwa, Mary nilikuita, ulinifanyia nini? Nitaanza kukula mdomo. Baba, si unajua nilikuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itakuwa ni hukumu ni mimi na mimi peke yangu. Hivyo hivyo tu Mungu ananiambia ni nani nitakayetuma? Ni mimi. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So kuanzia siku ya leo, himizo langu, amini tu ya kwamba unafanyia Mungu nini? Kazi. Wengi tunajiangalia, unasema mfuko wangu mimi nikijiangalia sina pesa. Hapana. Kuna kazi zaidi ya pesa. Kiti inapanguzwa na mkono, haipanguzwi na pesa. True or false? Are we together? Kitambaa kama hiki kinafuliwa na pesa ama kinafuliwa na mkono? Sio ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuosha hapa ni pesa ama ni mkono? So your availability. Your availability. Wacha kuona pesa. Ndio ni vizuri kumfanyia Mungu kazi, na kwa sababu anasema nitamfanyia Mungu kazi na kile chote niko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ukijituma kwa Mungu kuna kutumia kile uko nacho. What is available? Praise be to God. Not just saying here I am. Not just saying I. Sio kusema tu ni mimi nitaenda, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijiaminia na nikiitika, wakiniita nitaitika. Na wengi tukiitwa tunaitikanga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tukiitwa tunaitikanga, nitafanya kazi ya Bwana, akiniita nitaitika, akiniita, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Na wengi tukiitwa tunadinda tu. Tukiitwa tunafanya nini? Unapatiana vijisababu. Look at this character of Moses. Moses akaambiwa kuja, kwa sababu sasa huyu hakujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliitwa na nani? Na Mungu akamwambia come. Moses wakati ule alijua anaitwa na Mungu, alimwambia we, mimi siwezi ongea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kigugumizi. The same case, Jeremiah was called, akapatiana kijisababu again. I'm just a youth. I can't talk. Na wewe unatoa kijisababu gani wakati ule Mungu anauliza whom shall I send? Utamwambia Mungu sijui kusema mbele ya watu. Haleluya. Mimi sijui kunena mbele ya watu. Aha, nikiwaangalia nainamia chini. Mimi sina pesa. Aha, Mungu akikuita wakati ule, kwa sababu nimeambiwa ni mimi, si ndio? Utatoa kijisababu kigani? Ni sababu gani ili utatoa mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu anauliza ni nani nitakayetuma? Na hapa jibu imenipatia ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mimi, Biblia inaniambia kama ni mimi, I'm willing to go.
I'm volunteering myself and above all, I'm believing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bado kuna kuamini, kuna kujiamini pia. Ukiona nikisema Mungu nitume mimi nitaenda, I'm not a coward. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha the spirit of fear nimeweka wapi? Kando. Lakini shida yetu ni nini? Wataniona aje? Watanisema nini? Wataona tu ule mama. Aha. Wataona ule mama. Wataona ule kijana. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Mungu amekupatia hakikisho ya kwamba he shall never leave you. Hata kuacha. Kwa hivyo siku ya leo sema ni mimi na usione mwenzako, na mwambie Mungu nitume mimi, nitafanya nini? Nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini Mungu anauliza hili swali. Kumaanisha kazi imekuwa nyingi lakini watendakazi hakuna. So kuanzia today is my request. Si ujitume tu, useme Mungu ni mimi. Useme kuanzia leo Mungu niko available. Useme kuanzia God I will be available. I'm committed and I'm willing. Praise be to God. And above all, God will use you. Kuna verse imenifurahisha ambayo inasema you shall do more of what Jesus did. You shall do more. We shall do exploits. Na tunabaki tunauliza kama juzi kijana alihubiri nani Eric. Nikabaki unajua kuna zingine tunaona na meno badala ya kuona na macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu God said, nikiachilia my power on you, you shall do exploits. Praise be to God. Thank you youth again. Sitanyamaza kwa kuwashukuru kile mnafanya, kwa sababu mmefanya nini? Tumejituma na wamekuwa available. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku ya leo mama, baba na kijana, si tujitume na tukua available, kwa sababu tumeambiwa ni nani? John, ni nani? Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. I am the one to be sent by my God. Haijalishi niko mdogo kiasi gani, haijalishi niko jitu kiasi gani, cha muhimu ni kufanya nini? Ni kujitoa na kujitambua na kusema ni mimi peke yangu nitakayefanya nini, nitakayetumika. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ule unasema ni mimi, usiangalie mwenzako, hapana. Fanya kazi ukijua hapa hakuna nani, hakuna mwingine atakayesimama kwa pengo. So it's you. Vitu zikienda amiss, it's you. Usiseme kwani walikuwa wapi? Kina nani? Walikuwa wapi? Kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni nani? Mimi na mimi. Mimi na nani? Mimi na mimi. Ni mimi na mimi. Sio mimi na wewe, mimi. Kwa sababu Biblia inasema mimi ndio nitakayefanya nini? Ndio nitakayetumwa. Na nikajipatia jibu nikasema ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mwambie Mungu wako kuanzia leo, Mungu nifanye nini? Ni mimi nitume. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we available for our God? Ndiposa Mungu aje kuuliza swali, ni nani nitakayetuma? Tunahitaji waombezi, wako wapi? Ni mimi. Tunahitaji wenye kuhubiri, ni kina nani? Ni mimi. Tunahitaji mtu wa kuosha hapa, ni nani? So kila kitu ukijiwekea ni mimi, utapata kazi inakuwa nini? Inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndilo himizo ambayo Mungu alitaka tusikie siku ya leo, ya kwamba ninaamini naweza fanya nini kazi ya Bwana kulingana na kile amefanya nini, ameniita nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Usijione duni, usijione kama uwezi, usipatie Mungu kijisababu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama tuko wazuri kupatiana vijisababu, nikiwa mmoja wao kwa sababu ya mamada. Nitapatikana saa ngapi na niko na nani? Niko na nani? Bali tunaogopa kusema niko na nani? Haleluya. Niko na mzee, niko na watoto. Tunapatiana hiyo kijisababu? Ama ni mimi napatiananga peke yangu? Niko na nani? Niko na mzee na niko na so kumaanisha mzee atanizuia nifanye kazi ya Bwana. Kwa hivyo ni mimi napatiana nini? Kijisababu. Mungu wakati ule alikuwa ananiita, alikuwa anajua niko na nani? Huyo na wengine. Bwana Yesu asifiwe. So you balance what you do. Just work for your God. Availability. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa hukumu huyu mzee atakuwa pale anahukumiwa kivyake, Mary anahukumiwa kivyangu. Nikiuliza Mary nilikuita ukafanya ulifanya nini? Mungu si ulikuwa unajua niko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. So watoto watakuwa kijisababu, na hiyo kijisababu basi ndio nitaambiwa enda zako. Bwana Yesu asifiwe. To avoid kuambiwa enda zako, what are you supposed to do? Send yourself. Jitume. Be willing to work for your God. Be willing. Unajua juzi tuliuliza swali hapa. Ni nini kama Hezekia wakati ule anaitwa na Mungu? Atamjibu Mungu, atamwambia ni nini? Hezekia akaambiwa jiandae, kwa maana unafanya nini? Unaenda.
Wakati ule aliambiwa ajiandae, aligeukia ukutani akamwambia Mungu, kumbuka ni nini tuko nayo kumkumbusha, kumwambia mimi Bwana ulinituma nifanye kazi yako. So wakati ule unanichukua pengo langu litabaki na nani? Si ujivunie kusema nitasimama kwa pengo. Bwana Yesu asifiwe. Ujivunie usimame wapi? Kwa pengo. Ujivunie na useme usimame wapi? Jitume. Jitume mwenyewe. Jitume nani? Na hapo utakuwa kama Ezekiel, utakuwa na jambo la kumkumbusha Mungu, kumbuka nimekuwa nikipanguza kiti, sioni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huna kazi, ona mchungaji na atakutwalia kazi ya kufanya basi. Kama unauliza ni kazi gani naweza fanya, kazi ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka jawabu ni nani atafanya kazi? Nani atakayetumwa kufanya ile kazi? Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Ukumbuke kumwambia Mungu, umeuliza ni nani nitakayemtuma na ni nani? Ni mimi. Ni nani nitakayemtuma? Ni mimi. So ambia Mungu, kwa sababu sijakuwa nikikuwa available to you. From today I have known I'm the one who's supposed to be working for you. Nineemeshe, nipatie neema ya kufanyia ile kazi. Kwa maana amesema ya kwamba utafanya ukijituma na ukiamini, utafanya makuu kuliko yale Mungu wako alitenda. Utafanya makuu kuliko yale Yesu alifanya nini? Alitenda. So enda mbele za Bwana, mwambie nimekuwa nikifanya lakini sijakuwa nikifanya kama nimejituma. Siku ya leo Baba, nimekujituma nikuje nikufanyie kazi. Just go before the Lord, tell God something. Declare from other days you have been so weak, you have never been doing work for the Lord. But as from today, you have decided to go and work for your God. Jipatiane kwa Mungu, mwambie Mungu, niwezeshe nifanye kazi yangu kwa mikono yangu, nijipatiane kwako ukanitumie. Just go before the Lord, tell God something about your life. Fungua kinywa chako, hapa kuna mtu atakuombea. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, Mungu mimi ninajitoa kwako, nitumie. Yes Lord, here I am, my Father. I say yes to your will. I say yes, my Father, to your will. I say yes, my Jesus, to your will. God, send me as your servant, my Father. Send me, my Jesus. Mungu wangu nitume, kwa maana ninapatikana Baba. Nitume Yesu. Nitume Mungu wangu. Nitume Yesu. Here I am, my Father. Use me as your vessel, my God. Use me, my Jesus, as your vessel. Use me, Father, as your vessel in the name of Jesus. My Father, you have given me this promise that, my God, I shall do exploits than what you did, Jesus, while you are on earth. My God, here I am. I'm available for you, Jesus. Use me, my Jesus. Nitumie Yesu kama chombo chako, Baba. Nitumie kama chombo chako, Yesu. Nitumie kama chombo chako, Mungu wangu. Yesu wangu nitumie.
Ndiye. Thank you, Father. We worship you. We exalt you for your goodness and your mercies upon our lives. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunakuabudu, tunakuinua, unastahili sifa na utukufu. Asante Yesu kwa neno lako.
Yes.
Unastahili, hakuna Mungu mwingine.
Hallelujah.
In Jesus' name. Thank you, Father. Praise and worship.
Yes, check.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani wako msalimie. Unamjua anaitwa nani? Unajua tujuani. Mpe high five na mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie Mungu ni mwema. Salimia mtu, salimia mtu. Nawaona wewe, salimia mtu. Ampatie smile kubwa sana. Mpe smile, mpe smile.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
See, Daudi alisema ni vema kuwa katika, ni vema tu hata kama hakuna kitu unafanya ukiwa tu hapa. Salimia mtu, high five, high five. Haya, haya. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Ushuhudie kidogo, mwambie nimeokoka. Unajua labda hajui kama umeokoka. Mwambie nimeokoka.
Hallelujah.
Nimeokoka. We ambia jirani umeokoka. Mwambie tena umeokoka. Na wale mko nyuma mnaweza karibia mbele tafadhalini, ndio tukue na order.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukienda kumkaribisha our brother Daniel.
Atuendeleze kutoka hapo. Karibu.
Haleluya, haleluya. Yesu ametenda, hajatenda? Ni siku nyingine, una furaha ama hauna? Ametupa, hajatupa? Na siushangilie neema hii Yesu ametupa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mwingine wa maabudu, jamani, ningependa tuingie katika kuabudu. Isaya hakuona utukufu wa Bwana baada ya Uzia kufa. Uhusiano wake na Mungu ulikuwa thabiti. Ningependa tu mahali ulipo uyatafakari.
Jesus.
Ni mambo gani Uzia alitenda akawa kama kizuizi kwa Isaya? Lakini wakati Uzia aliaga, Isaya alimwona Mungu, alimwona amekaa enzini na akamfichulia siri za mbingu, na akasema nitamtuma nani? Akasema niko hapa. Uhusiano huo jamani, tuombe Yesu aingie ndani yetu. Tusitende tu kutambulika, bali mbinguni tuhesabike. Jesus is us grace. Yesu anatupenda wapendwa. Yesu anatupenda jinsi tulivyo. Jinsi ulivyopungukiwa anatupenda. Jinsi ulivyonyamazishwa yeye anakupenda. Jinsi ulivyodhalilishwa yeye anakupenda. Jinsi ulivyolemaa yeye anakupenda. Hakuna yeyote aliyemtupa. Anasema sitamtupa yeyote aliye karibu nami. Mimi ndiye mchunga kondoo, nimesimama kwenye lango kuu, na yeyote atapita kwenye lango hilo, mimi nitamfungulia. Mimi nitamfungulia, nitamweka katika enzi yangu. Mimi nitafungulia katika malisho na nitamlisha kwenye lisho kubwa, na nitawaongoza kando ya bahari, nitawaongoza kando ya maji makuu, maana aliye nami nami ninaye. Mpendwa, uhusiano wako na Mungu uwe thabiti. Tutengeneze daraja letu na Mungu kuwa thabiti, tusihesabike ambao tulitenda, lakini hata mbinguni hatuhesabiki. Tusihesabike wa kuuawa, tusihesabike wa kumalizwa kwa moto mkuu, tusihesabike wa kuishia katika jehanamu, bali tuhesabike wa kurithi enzi, wa kurithi utukufu wa Bwana, wa kurithi. Aliko Bwana niko neema tu, aliko Bwana niko utukufu. He says, I am in the altar. Whoever seeks me, I am present in the altar. My presence in the altar. Just surrender before, just surrender before him. Surrender before the Lord. Before the Lord, surrender. Mwambie Bwana, nimeacha kwako yote. Najua nasumbuliwa, najua nateseka, najua yote kwako yote. I have surrendered before thee. The Lord, you may be a my father, you may be an ambassador of my life, but Jesus, you may take your part. Utaniheshimisha yote. Nimekosa, nimepungukiwa kifedha, nimepungukiwa mawazo, nimepungukiwa Yesu, nimepungukiwa Baba, nimepungukiwa Baba, nimepungukiwa, nimeachilia yote, nimeacha yote, nimeacha Paulo analiacha kwa madhabahu na akasema, Mungu, haya masimango, I surrender, I surrender to your able hands. The God Abba Father, utanifuta, utanifuta machozi, utanifuta machozi. Baba wa mbinguni katazamana. Surrender, surrender before him.
Wamechukua watoto, wewe warejeshe, wewe rejesha. Wakachukua pesa, wakachukua kazi, wewe rejesha, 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 rejesha. Asha, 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 rejesha hiyo, rejesha hiyo, rejesha biashara, rejesha ndoa, rejesha nyumbani. Tunaangalia nyumbani, wewe ndio wanaona kama wewe kama wewe mchawi, kama yule amezuka, wameteka nyara nyumbani kwenu kupitia
Kuna zile zimeahidiwa.
The name of Jesus.
Chukua hiyo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Chukua hiyo.
Name of Jesus.
Wameacha. Wameacha magari. Wameacha mashamba. Wameacha vitu. Chukua sasa. Chukua sasa. Tumia mamlaka. Tumia mamlaka. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Fungua mtoto. Fungua mtoto. Fungua mtoto. Arejeshewe. Arejeshewe. Nyota yake. Arejeshewe. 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 My God. Oh my Father. Arejeshewe. Receive your star. Receive your star.
The name of Jesus.
The devil is a liar.
The name of Jesus.
Satan is a liar. Satan is a liar. Receive your star. Receive your star. And the
The name of Jesus.
My Father, my Father, everybody down, everybody down, everybody receive, everybody receive. Business is star, spiritual star, marriage star, oh, marriage star. May you receive that. May you receive that. Receive your star.
The name of Jesus.
Receive your star.
The name of Jesus.
Whoever took your Kamata huyo.
Jina la Yesu Kristo. The name of Jesus.
Kamata huyo.
The name of Jesus.
Kamata huyo.
The name of Jesus.
Kamata huyo.
The name of Jesus.
Tunamrejeshea. Kwa jina la Yesu. Tunamrejeshea. Tunamrejeshea. Fire. Jesus. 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 Kamata hii. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Jesus. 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 Shika mikono. Anafunga asipokee jina la Yesu. Jesus. Hallelujah now. Hallelujah now. You cannot cross. You cannot cross. May you receive your star. May you receive your star. Whoever listening, whoever listening, what I'm speaking, may you receive. May you receive. May you receive. Up your hand. Jesus. Receive your star. Receive your star. Jesus. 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 Surrender. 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 There. I'm at your partner.
Name of Jesus.
You had a dream.
Yes.
You can have a nice marriage. You had a dream of having a mega business. You had a dream with what you dreamed about. But as you speak right now, you are beggar. You are a beggar. Whoever took your star, outside today, may you receive it. May you receive your star. Business is star. Marriage is star. Physical star. Receive. Receive your star.
Name of Jesus.
Prophetic star. Prophetic
Name of Jesus.
Jesus.
Receive it.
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 Jesus.
Name of Jesus.
Jesus. Jesus.
Name of
Jesus. Jesus. Holy Ghost fire. Receive. Prophetic star. Anointing star. Spiritual star. Physical star. Financial star. May you receive that. May you receive that. May you receive that. Whoever is ready, I receive that. Whoever is ready, I receive that. Receive, receive, receive. Praise and worship you. May you receive the star Shining whenever you go.
In the name of Jesus.
May you be international singers. I'm now releasing the spirit of international singers. I'm releasing the star of international singers. We two members. We two members. May we receive the star of international, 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 international.
The name of Jesus.
May you have it. You are suffering. Nimetuma kwako. Close your eyes whenever you are.
In the mighty name of Jesus.
As you raise up your hand, because you are winding up. Remember what I'm speaking.
It is a real story.
Yes, Lord.
Let us take example of Jesus. The moment Jesus was given birth,
Yes, Lord.
that is the time the star shined and people watched about it.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Pharaoh was not looking for Jesus.
Yes.
He was looking for that star of being a king.
Yes. Yes, Jesus.
Today may you, whoever watched you, and they decided to take your star, star of marriage.
In the name of Jesus. Name of Jesus.
Wanawake wako hapa.
Jina la Yesu.
Wanataka kuwa na ndoa, hawana ndoa, wana sura, wana pesa, lakini sura ya ndoa, star ya ndoa ilienda.
Jina la Yesu. Jina la Jina la Yesu. Name of Jesus.
Nyota ya ndoa ilienda.
Yes.
Leo nimetumwa,
Kwa jina la Yesu Kristo.
hiyo nyota inarejeshwa.
Kwa jina la Yesu.
Believe, believe, believe. Jesus. Take this baby. Na dedicate huyu mtoto.
In the name of Jesus.
As I speak healing,
In the name of Jesus.
even the mom can feel healed.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jesus.
Yes, Lord.
Jesus.
Yes, Jesus.
Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
My God.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hawatakuwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Out.
Toka.
In the name of Jesus.
Every power.
Out.
Demonic attack.
Out.
Demonic attack.
Out. In the name of Jesus.
Close your eyes. Close your eyes.
Out.
Eyes.
Out.
Achilia moto.
Out.
Eyes.
Out. Come out. Come out.
Kamata hiyo.
Come out.
Yako. I want people to pray.
Come out. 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 In the name of Jesus.
Kamata hiyo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kamata hiyo.
In the name of Jesus.
Hawataweza.
Kwa jina la Yesu.
Hawataweza. Hawataweza. Every attack. Evil attack. Evil attack. In your life. In Jesus' name.
In the name of Jesus.
You are powerless. Surrender. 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 I communicate to you. You devil, take your belongings. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Sina mchezo na wewe. Vunjika. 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 Filisika. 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 Nipe moto. Nipe moto. Achilia moto. Achilia moto. Shusha moto. Shusha moto. Kuna waka hapa. Kuna waka hapa. Vunja. Kamata hiyo mikono. Kamata hiyo mikono.
In the name of Jesus.
Wanaume mkono. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Nashusha moto. Nashusha moto. Raise up your hands wherever you are. Hii pepo itoke kuvamia. Sitoke kuvamia kwa sababu umefungua tu macho.
In the name of Jesus.
Ni umefungua macho kutoboa hiyo macho yako.
In the name of Jesus.
Kamata hiyo. Kamata. We were given power and authority by the blood of Jesus. Unaamrishwa. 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 Tunakuamuru. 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 Achilia hiyo, wachilie, toka hapo. Toka nyinyi wote. Liva. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. We command you now. We command you now. Jesus, Jesus, every power Sambaratisha hiyo. Hiyo inatembea, hiyo inatembea. Wanafuruga, wanafuruga. Nipe moto, moto, nipe moto. Kamata hiyo, kamata hiyo, furuga hiyo, furuga hiyo, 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 hiyo. Mtoeni fike, wacha tembee, wacha tembee. Furuga hiyo, furuga, furuga hiyo. Kamata hiyo, kamata hiyo. Achilia, achilia. Moto, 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 moto. Fire, fire, fire. Chukua hiyo, chukua hiyo. Leta hapo kwa mamlaka. Command you. We command you in the name of Jesus. Jesus. Who are you? Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Ni nani? Sema na sisi. Nani wewe? Who are you? Wewe ni nani? Eh?
Amenituma.
Wamekutuma ukuja kufanya nini?
Tumuue.
Eh?
Tumuue.
Muue nani? Muue nani? Muue nani?
Chue.
Yeye. Kwa hivyo umetumwa umuue. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Sikiza. Eh?
Wana
Huwa analia tumbo.
tumbo na mgongo.
Uko kwa tumbo na mgongo. Oh. Kwa hivyo wewe ni kumuoa. Ni wangapi ulitumwa? Uwe ni yeye peke yake ama kuna wengine?
Chukua familia yote.
Mnachukua familia yote.
Hata bwanake.
Wewe ni nani basi? Wewe ni nani?
Mimi.
Eh. Nani? Jina.
Tuma.
Wamekutuma. Tu ni nani?
Ni anti yake.
Anti yake. Na huyo uko ndani yake ni nani? Ni nani? Ndani yake. Ndani yake ni nani? Let's stretch your hands wherever you are. Stretch your hands here. Stretch your hand. How many are you? How many are you? How many are you? Eh? How many?
Mniache.
How many are you?
Mniache.
In the name of Jesus, as you stretch your hand, we want to count 7 times. And the demonic inside her, she must leave her. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, ya saba. Jesus. Sheria Yesu sasa. Pigia Yesu makofi. Amesema aje? Ametumwa kuangamisha familia mzima. Ametumwa kuangamisha familia mzima. Raise up your hands wherever you are. Maybe your pepo inaweza ikatoka na ifahamie kweli. And that's why many of us, we are not ready to do the work of God. Why? Ametumwa kunyamazisha kazi iliyo ndani yake.
Tuko
Nowadays merchants wamechua, wanajipretend. Some of them they are your friends.
uje
Some of them they are your closest friends.
na kijana wangu.
But they are not there to make you to grow. They are there to pull you down, to capture your star of business, to capture your star of marriage. Mnasikia anasema hata ndoa yake haitaendelea.
Wataachana, watawachana.
Si unasikia watawachana. Kwa hivyo wale mko hapa single mom, maybe it was like that.
Leo leo.
Wako alienda hivyo. Ninaomba ukamdai. Kama mzee alikuondoka, boyfriend akakuondoka na alikuahidi utaoana, si yeye mbaya, aliondolewa.
Tushachukua.
Sema atarudi sasa. Sema atarudi sasa. Sema atarudi. Atarudi kwa jina la Yesu. Kama alichukua biashara, ninarudisha leo. Baba, katika jina la Yesu.
Leo leo.
Kumbuka ile kundi liko mbele yako. Wengine hawakufanya makosa, wengine ni wazazi walitenda, wengine ni wachawi wamewaroga, wengine ni kupotea katika network. I command heaven now.
You have desires. May the desire of your heart be fulfilled. May your desire of your heart be fulfilled. As this young lady is being delivered, may you be delivered too. As she is being delivered, may you be delivered too. As she be delivered, may you be delivered too. Chukua hiyo nayo. Chukua hiyo. Leta hapa hiyo. Kamata hiyo sasa ni nini? Leta hapa. As these are being delivered, today is the day of delivery. May God deliver you. If you are given power from your parents and you are not prospering, may you tap the grace. Some people are being bound. Wengi wamefungwa. Wengi wamefungwa. Aliyefungwa na ako kwa haya madhabahu, funguliwa leo. Funguliwa leo. Kwa biashara funguliwa, kwa ndoa funguliwa, kwa biashara, kwa maisha yako, kwa ndoa, kwa huduma. Kuna watu wamefungwa, funguliwa leo. Hizo minyororo, hizo minyororo tunazikatakata, tunazikatakata, kila minyororo, kila kamba. Paulo na Sila waliomba. Oh, kule nyuma, leta hiyo pepo hapa, leta hiyo pepo hapa. Yoyo ndio, yoyo, yoyo. Jesus, pray, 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 open up your mouth. Toa hiyo, toa hiyo iko kwa mgongo. Mkiwaweka nyinyi funga, achana nao. Tunataka hata wenye wako kwa mitandao wajue kuna attack. I command now, you women,
In the name of Jesus.
every spirit, every spirit iko ndani ya watu. I command, toa, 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 toa hiyo roho, toa. I command you now, I command you now. Every power, wache watoe, waambie watoe, waambie watoe, waambie watoe, waambie toka, waambie toka, waambie fungua, waambie fungua, waambie fungua, waambie fungua, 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 fungua. Sema toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa, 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 toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, Jesus, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo. Waambie watoe, waambie toa, waambie toa, waambie toa. Kila kiko pande, kila mtu baba yangu ako pande. Moyo, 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 fire, fire, moto, moto, pande, moto, Jesus. Fungua huyo, fungua huyo, kamata hiyo, kamata hiyo. I want you to pray. Remember what we are doing here. Tunapigana na wakuu wa anga ambao hatuwajui. Na pepo anapotoka mtu, kabla atoke kule nje, anatafuta mwenye anafahamia hapa. Pepo haendangi, akitoka kwa mtu anatafuta mahali kuna space. Naomba ukajijengea ukuta. Hizi pepo zikitoka ziende kuzimu, ziende kuzimu. Jifungie ukuta, jitabirie sasa, jitabirie sasa. Sema wataniweza, sema wataniweza. Hata wakitoka hawataniweza, hata wakitoka hawataniweza. Yoyo ndoyo, yoyo, yoyo. Fire in the body, fire in the body. What is your work? What is your work? Wewe ni nani? Who are you? Nipe maji. Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Wacha kufanya hiyo pepo. Kamata hiyo roho, toa ndani yako. Who are you? You are under arrest. Umekamatwa. Takasa maji kwa damu ya Yesu. Jesus. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
In Jesus' name.
Am I saying this? Shetani alikuja kwa njia tatu: kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Yesu alikuja kuokoa kile kimepotea. Naomba ukae msaada wangu tukaokoe watu kama hawa wamefungwa na maybe hawajapatana mchungaji wa kuwasaidia kama mimi. Sikubali tu nishike mkono tuwaokoe. Hallelujah. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Am I speaking to somebody? The Bible says in the first Samuel chapter number 9, soma kwenda chini. Jonathani akamtetea Daudi. Akamtetea tu Daudi. Siku moja ikafika Daudi akiwa mfalme, miaka ikaenda enda. Akaitana akasema, nitaweza nikapata uzao wa Saulo kupitia mtumishi wake Jonathan nikaweza kuwabariki. I know God can remember me out of doing this work. If he cannot remember me, may he remember my children in Jesus' mighty name. Can I find? Can I find? Kumbuka Jonathan ni yule ambaye alienda ready. It doesn't matter what you are. God can Wamesahaulika. Kuna watu wamesahaulika leo wanakumbukwa, leo wanakumbukwa. Kuna watu wamesahaulika katika maisha yao ya ndoa, katika maisha wakumbuka. Leo mnakumbukwa. Aliye na moyo wacha aseme amen. Aliye na moyo wacha aseme amen. Semeni amen.
Amen.
Alipoitwa weka magoti yake chini, na mfalme akamwambia, yeye akauliza Metosi, mimi metoka sometimes hata sielewi hiyo chini. Akauliza, mfalme, nimefanya nini? Yeye alikuwa anafikiria ni kifo yake imefika. Yeye alikuwa amefikiria amefanya makosa. Oh Lord, oh Lord. Na Daudi akamwambia, for the sake of your father, yale mali nilichukua yote kutoka kwa Saulo, I'm now giving to you.
Yes.
I'm now giving to you.
Yes, Lord.
Whatever was stolen in our spiritual realm,
Yes,
In the name of Jesus.
may we receive them back.
The name of Jesus.
May we receive them back. May we receive them back.
Name of Jesus.
May we receive them back.
Jina la Yesu.
May we receive them back.
The name of Jesus.
May we receive them back.
Jina la Yesu.
Whatever it is.
The name of Jesus.
Kile wazazi wako hawakuwa
Yes, Lord.
may you receive it in Jesus' Kule wazazi wako walitazamania wangefika, lakini hawakufika.
Jina la Yesu Kristo. Oh, yes. Yes, Lord. Yes, Jesus.
May you reach there.
The name, the mighty name of
May you reach there. May you reach there.
The mighty name The mighty name The name of
Am I speaking to somebody? Am I speaking to somebody? May I release where in the
The name of Jesus.
Listen. Listen. It doesn't matter how things are going in.
Yes, Lord.
There is God who changes things.
Yes, Lord.
There is God who changes things.
Yes, Lord.
Whoever believes in him and abide in him, he shall receive what he wants.
Yes, Jesus. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Naona watu wanabadilishwa maisha.
Yes, Lord.
Aliyeamini leo, ibada hii atairekodi miaka yako.
Yes. In the name of Jesus.
Ibada hii itakumbukwa miaka yako yote. Ibada hii ni tofauti.
In the name
Kwa watu tofauti. Whatever was whatever you are done, believe in Jesus mighty Kuna watu walikuwa na wazazi, walikuwa wazee wa kanisa, walikuwa wachungaji, walikuwa usher.
In the name of Jesus. Jina la Yesu. In the name of Jesus. Jina la
Oh my God, may you start receiving Jesus. May you start receiving power. Atakupokea ile kazi walifanya. Wacha kumbukeni leo.
Jesus.
Kama baba yako alikuwa kuhani, baba yako akakuwa usher, baba yako akakuwa mshirika mzuri, may you receive the blessings.
Yes, Jesus. Oh, yes.
Ile kazi walitenda kama hawako dunia hii, may you receive that blessing.
Yes,
Pokeeni hizo baraka, pokeeni hizo baraka, pokeeni hizo baraka, pokeeni hizo baraka. Oh God, oh God, oh God.
Oh,
Kama mama yangu alinunua kitu kwa kanisa, may I receive that blessing.
yes, Lord. In the name of Jesus.
As I have bought these things, may my children receive those blessings.
The mighty name
Watoto wangu wakakumbukwe kwa hii msaada nimetoa. Watoto wangu wakakumbukwe kwa hii msaada nimetoa. Pokeeni hiyo baraka, pokeeni hiyo baraka, pokeeni hiyo baraka.
name of Jesus.
Uamuzi utafanya, it can either change your life ama leave you the way you are.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mtoto mpotevu akawa na kula na nguruwe, maisha ikamfinya, maisha ikamfinya, akasikia ndani yake ikisema, kule nyumbani kwa baba yangu kuna watu wanafanya kazi, kuna wafanyi kazi, wanakula wanakunywa, nami naomba niende nikawe mfanyikazi.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Yes, Oh, yes. Yes, Lord. Jesus.
Oh my Father, the decision you will make today in Jesus' name, it can save you.
Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Akarudi, akarudi, akarudi.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Maisha.
Yes, Lord.
Kuna watu wanarudi leo ambaye ni Yesu na maisha yao itabadilika. Kuna watu leo wanaamua, amueni leo, amueni leo, amueni leo wapendwa, amueni leo wapendwa. Make up your mind, make up your mind.
Jesus.
Wale vilema, wale vilema, my God, my God.
Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Uamuzi wa mtu leo utabadilisha anga yake.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Uamuzi wa mtu leo utabadilisha maisha yake.
Yes, Jesus. Yes, Lord.
Wale vilema wakasema, tukikaa hapa tutakufa, na hata tukienda tutabarikiwa.
Yes, Jesus. Yes. Yes, Lord.
Wacha tuende tukufie kule. Uamuzi utafanya, uamuzi utafanya. Wakaanza kwenda, wakaanza kwenda, na Yesu akiwa mbinguni akasababisha. Oh my God, my God, today, oh Jesus, oh Jesus.
Oh my God.
Baba akabadilisha viwete, akawajaza na nguvu.
Yes. Yes.
Kuna mtu amesahaulika leo, Baba anajaza wewe nguvu.
Yes. Yes.
Kuna mtu amelemewa, leo Yesu anakujaza nguvu. Kuna mtu ako kwa shimo, leo anatolewa kwa shimo. Kuna mtu amehangaika, leo mahangaiko inaisha. Kuna mtu ameteseka, leo mateso inaisha. Pokeeni maisha, pokeeni kuinuliwa, pokeeni kubarikiwa. Andaa sadaka yako ya kutafuta anointing.
Yes.
Na historia inaniambia when we want something like this, tufanye practical, tuone kama huyu Mungu ni maskini. Tunataka tuone huyu Mungu ni mlevi. Prepare anything you have, weka kwa madhabahu ya Mungu.
Baba
My God,
Baba usimwache.
my God,
Baba usiwache.
my God.
Baba nataka niteseke.
When I say come in the presence of God, I mean come to the presence of God. Kuna mahali itafika nianze kuwaforce nyinyi. I use the power because kuna baraka zingine si zako, lazima usulumiwe.
Baba niteseke. Baba uko nyumba niteseke.
Mungu.
Musa. Musa alikuwa na excuse. Sijui kuongea, mimi ni stammerer, mimi sijui ni nini. When God wants to use you, I can make you to be used by God. Nitakusukuma you like it or not. I will force you until you receive what God wants you to receive. Akafika mahali akamwambia, Musa, nitakuua. If you keep telling me like this, I can kill you. Musa akamwambia, nimekubali, sasa niende nani? You Christians, kule nje watu wa ulevi wanafanya practical, waganga wanafanya practical, lakini wewe kwa huyu Yesu ambaye humjui una drag tu, una drag. You drag because a miracle like this, huenda si leo imeshuka, imeshuka leo peke yake. Huenda ukaiongoje tena utaiona.
Yes, Lord.
I want to assure whoever has come to this place,
Yes, Lord. The name of Jesus.
No. I'm saying
Baba
sema mkikuja unakuja.
niokoe Yesu.
Chukua dakika moja haraka haraka kama uko hapo.
Katika nyumba yako Yesu niokoe. Katika nyumba yako Baba
wale mko hapo, inua mikono yenu juu.
niokoe. Baba niokoe. Ni katika nyumba yako Baba. Ni katika nyumba yako Yesu. Baba niokoe.
Lift up your hands as we dedicate this anointing.
Niokoe Yesu.
Father, I speak
Niokoe Baba. Niokoe Yesu.
the power and the anointing.
Niokoe Yesu.
Ile Daudi aliona Jonathan akimfanyia.
Niokoe.
Naomba ukaone hizi pesa kwa damu yako.
Niokoe.
Wale wametoa kwa madhabahu yako.
Niokoe. Niokoe Yesu.
Never forget them, my Father.
Yesu.
Never forget them. May them receive that Jonathan received through
Katika familia yangu Yesu.
standing with David.
Niokoe Yesu. Niokoe Yesu.
They decided, and today they are kings.
Yesu. Oh, yeah.
Yule mwanamke alikuwa na mafuta very expensive, akayatumia kwako.
Ya Yesu Kristo.
Kumbuka hizi pesa ni mafuta yao expensive.
Yes, Jesus.
Kumbuka pesa hii ni very expensive kwa yule ambaye ametoa.
Yes, Lord. Yes. Yes, Jesus.
Baba, pokea sifa, pokea utukufu, wasibaki kuhangaika.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
I've changed their pockets.
Yes, Lord.
Nimebadilisha mifuko yao.
Kwa jina la
Mifuko yao.
Name of
Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Name of Jesus. Jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. In the name of Jesus. Jina la Yesu.
Somebody say
Amen.
Unafikiria siku moja utalia ikilia analia. Unastahili kuhuzunika pamoja naye na utamke jambo ili afunguliwe. Wale hamjaolewa na wale ambao mnatazamia kuolewa ama mko kwa ndoa. Huyu mama anaona vile ndoa inaenda, anaona vile nyumbani wanahangaika, ye mwenyewe kwa tumbo maisha imekataa. My brother, you should cry with this young lady. Baba uliye juu mbinguni, inua mkono mmoja uweke ingine kwa kifua chako. Baba uliye juu mbinguni, ninakushukuru nikisema ni asante. Pokea sala zetu za asubuhi ya leo. Pokea baraka yako asubuhi ya leo. Pokea neema asubuhi ya leo. Pokea grace and favor from this altar. We love you, Jesus. We cherish your power. We welcome your presence. Thank you for this power of deliverance that you so it's better you put into this altar. I pray for these members also, so that they can have that power to deliver people. May you receive the grace of deliverance. May you receive the power. May you receive that power. May God love you. May God come and dwell in you.
May God start a new journey today in your life in Jesus' mighty name. I pray and I believe whoever believes in Jesus will never ever be ashamed. I have released the spirit of connection between you and your Creator, who is Jesus. The connectivity.
Ushirika. Nashukisha ushirika sasa.
Kwa jina la Yesu.
Nashukisha ushirika.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nashukisha friendship.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nashukisha relationship.
Name of Jesus.
Your shirika.
The name of Jesus.
Your fellowship. May your fellowship with the King of Kings be forever. Pokea sifa na utukufu.
Pokea ushindi. Mwachilie hapo. Mwacha hapo. Fungua mkono hivi. Shike hivi. Fungua mkono. Toka.
The name of Jesus.
Sawa? Toka. Toka kisirani.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kimbia. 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 I command you. I command you. Carry your belongings. Chukua vitu vyako. Kamata huyo. Kamata hiyo. Weka chini. Sababisha. Sababisha. Nipende. Na kamata hiyo. Nafuta futa. Mapepo. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Wherever you are, catch fire. Catch fire. Inside you. Fire in the body. Fire in the soul. Fire in the body. Fire in the soul. Jesus. Jesus. The fire of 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 Jesus. I command. Unasikia? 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 Eh? Pepo ingine kuondoa kwa fimbo, sawa? Haya. Roho. Unafikiria ni mchezo? Unafikiria ni mchezo?
Nipe moto. Moja. Mbili. Nipe moto. Nipe moto. Nipe moto. Nipe moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Sheria ya sasa. Sheria ya sasa. Huu mgongo na utabiria wa Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa Yesu. I command you in the name of Jesus. Free your way. Free your way. Free your way. 1, 2, 3.
Piga Yesu makofi. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
Thank you, Jesus.
Amesema asante. Tumebaki na dakika 13
Ifike sasa. Next week praise and worship ni wote. I want to see everybody with a watch. Kama una saa usiimbe hapa mbele, sawa? Use 15 minutes praising God because we have anointing. Kuna mchungaji katikati yetu atupe neno. Wale walinizaa. Bwana Yesu asifiwe. Wale walinizaa. Is the founder of Mercy Pentecostal Church with our Bishop Charles Ogutu. So prepare for the anointing from Kisii. Mimi yangu nimemaliza. So praise and worship team, take serious. Mkifika saa 6 na dakika 1, everybody can give me 100 100. Niende 3D nikunywe soda. So mind about the time. Kuna mtu amenipigia simu ameniambia South Africa ni wapi? Iko Kenya ama iko wapi? Iko nje. Ameniambia I'm paying a trip at the cheap floor and you come and preach. Kama ni mapepo wacha wanichukue. Lakini kama si mapepo nitaenda. Niliambia Mungu kama hii ni tactics nimefunga. Lakini kama ni wewe provide it. Hallelujah.
Kuna mtu anakumbukwa leo. Kuna mtu safari inaanza leo. Kuna mtu safari inaanza leo. Kama umekuwa ukihangaika, ona safari ikianza leo. Ona safari ikianza leo. Safari ya kwenda Ya kwenda mbali. Mwambie naenda sasa, mwambie naenda sasa, safari inaanza. Praise and worship. What a wonderful God.
Haleluya. Cheza kidogo tu. Shukuru Bwana. Cheza, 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 cheza. Ay. Bado hamjacheza. Shukuru Mungu tu. Ametenda, ameokoa, ameinua, ametubariki. Nani kama yeye? Haleluya. Nataka tuseme kidogo. Nafasi yako ucheze. Ambia jirani shukrani. Nataka kumtendea Mungu wangu. Nataka kumuinua. Nataka kumwabudu. Nataka nimpe sifa zangu. Hakuna mwingine.
Just clap for the Lord and say thank you to him. He is faithful. He is faithful. He is faithful. As we settle down, as we settle down. Ah! Ay. Hallelujah. Let's settle down. Thank you, Lord, for your glory. Thank you, Jesus, for your glory. Indeed, you are faithful to us all the days of our lives. Hallelujah. Ah. Naona vitu huku mbele. Let's arrange ourselves. Tujibebe kama watu wazima, watu wanapendwa na Yesu. Hallelujah. Tafadhali tujibebe vizuri. Wakikamba tunasemanga let's carry ourselves good. Let's carry ourselves good. Tukaeni hapa tafadhali, nataka kuona watu hapa ndio tukaweze kumalizia. Hallelujah. Hallelujah. I want to make some announcement as we settle down because we have our time. Unajua hatuja dance. When you see me dance, I dance like a... We are going to do the climax outside there today. Leo vumbi lazima iishe. Hallelujah. So if you are not aware, we have a crusade today and we are rounding up. We are closing. Hallelujah. And so we need more energy. Kwa hivyo announcement za leo ndo tukaribishe neno. Wacha nikaseme we have a youth crusade yenye ilianza on Friday. We have been there Friday, Saturday, and we are closing today on Sunday. Bwana Yesu asifiwe. And so I urge everyone to come and support them in the name of Jesus. Hallelujah. We need more strength, we need more power, we need more people, we need more energy. Hallelujah. If you have not, kama hujadance kama mimi, kama hujadance, tunapatana pale. Hallelujah. Tutaanza immediately after the service. I think we will break for 1 hour and we'll be back there. Hallelujah. Tuko na harambee next month on 12th. Bwana Yesu asifiwe. And this is key. Hii inahitaji usisitizo kwa Kiswahili. We have an harambee on 12th March, which is next month. Hallelujah. Is it next month? Yeah, on 12th. And we are being urged every group to follow up their targets as they pledged. Hallelujah. Kwa hivyo vile uliweka maagano yako, nasisitiziwa.